Zimesalia siku 69 Wakenya wafululize guu mosi guu pili hadi kwenye vituo vya kupigia kura kuamua mbivu na mbichi kuhusiana na uongozi wa taifa. Na baada ya tume ya uchaguzi nchini IEBC kuwaidhinisha wagombeaji wanane kujitosa ulingoni kwa mchuano wa ikulu mwezi Agosti, takwimu za hivi punde kutoka kwa shirika la Ipsos zinaonyesha kuwa kinyang'anyiro hicho hakingekuwa na mshindi wa moja kwa moja iwapo uchaguzi huo ungeandaliwa hivi leo. Kulingana na utafiti wa Ipsos ulioandaliwa kati ya tarehe 11 na 23 mwezi huu na kuwashirikisha watu 2206, Rais Uhuru Kenyatta angepata asilimia 47 ya kura ambazo zingepigwa. Kinara wa NASA Raila Odinga naye angenasa asilimia 42 ya kura, huku asilimia 8 ya waliohojiwa wakisema hawana uhakika wa msimamo wao. La mno ni kuwa Rais Kenyatta amesalia pale pale alipokuwa wakati Ipsos iliandaa utafiti wake mwezi Januari mwaka huu. Odinga naye akipiga hatua 12 kutoka asilimia 30 alizopata wakati huo. Kulingana na Ipsos, hili ni kutokana na wafuasi wa vinara wenza wa NASA Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kuhiari kumuunga mkono Odinga baada ya kuidhinishwa kuipeperusha bendera ya NASA. Kulingana na utafiti wa Ipsos, idadi kubwa ya Wakenya hairidhiki na mustakabali wa nchi, haswa kutokana na gharama ya maisha, ukosefu wa ajira na kero la ufisadi. Hata asilimia kubwa ya waliohojiwa na kukiri kuwa wafuasi wa Jubilee hawaridhiki na mwelekeo wa nchi, huku zaidi ya asilimia 91 wananasa wakishikilia kauli hiyo hiyo. Licha ya kuongoza kwenye safu ya wagombea urais, asilimia 49 ya waliohojiwa walisema hawaridhiki na uongozi wa Kenyatta, huku asilimia 46 wakimpa kongole. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.